Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani sana kuzungumza na wewe ambaye kuna kitu ambacho ulikuwa unamwamini nacho Mungu, umeomba sana, umekitarajia sana na umeona dalili ya Mungu kufanya, na kuna namna umeona kama Mungu amekujibu, lakini hauna uhakika kama ni Mungu kweli amekujibu au kwamba ni mlango wa shetani. Umekaa mahali ambapo okay, inawezekana Mungu amenijibu, lakini bado una mashaka ndani yako. Na kuna wakati mwingine inatokea kuna milango ambayo Mungu aliifungua, na kwa sababu hatukujua kama ni ya Mungu tukaiacha ikapita, kuna baraka zikatupita. Lakini pia wakati mwingine kuna vitu tuliomba na kuna namna majibu yalikuja, tukaamini ni Mungu, kumbe haikuwa Mungu, tukaingia kwenye hiyo milango tukakutana na uharibifu. So kuna wakati tunakuwa kama tupo kwenye mashaka kwa sababu hatuna uhakika kama ni Mungu au si Mungu. Na kama ni Mungu amefanya na tukatia mashaka tukashindwa kuingia, tunapishana na majibu yetu. Lakini tunapokuwa kwenye mazingira ambayo kuna vitu tumeviona tukahisi ni Mungu amefanya na kumbe si Mungu amefanya, tunajikuta tumeingia kwenye milango ambayo sio sahihi. So ni vizuri sana kupata uhakika au kujihakikishia kujua kwamba huu mlango uliofunguliwa ni wa Mungu au si wa Mungu. Na ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 12 na 13, maandiko yanasema, basi nalipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo nikafunguliwa mlango na Bwana. Huyu ni Paulo anazungumza. Na kwenye mstari wa 13 anasema, sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumuona Tito ndugu yangu, bali naliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Ukiangalia kwenye huu mstari, maandiko yanatuambia kwamba Paulo alikuwa amefunguliwa mlango katika Bwana. Lakini tunaona kuna namna Paulo alikuwa na matarajio yake. Alitarajia ule mlango ukifunguliwa atakutana na Tito. Ndio maana anasema sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumuona Tito ndugu yangu. Kwa hiyo kuna wakati kumbe tunapokuwa tunaomba kuna vitu, kuna namna ambavyo tunakuwa tumetarajia kwamba namuomba Mungu kwa habari ya mume, lakini nina expectations zangu kichwani. Kwa hiyo kuna mkaka kaja, lakini kwa sababu hana zile expectations ambazo nilikuwa nazo au hana vile vigezo ambavyo nilijiwekea, kuna namna wakati mwingine tunawasogeza nyuma, lakini unakuta kumbe walikuwa majibu yetu. Na wakati mwingine nimemwomba Mungu kwa habari ya kazi, lakini kuna namna labda ninataraji Mungu atafanya. Mungu akifanya tofauti na hivyo, tunasita kuingia kwenye hiyo milango. Kwa kama ambavyo tunaona hapa, Paulo alikuwa na expectation zake, na alivyoona hizo expectation hazijawa meti, tunamuona akiondoka. Lakini hapa maandiko yanatuambia kwamba ule mlango ulifunguliwa na Bwana. Kwa hiyo hii ikanipa kujifunza, kumbe kuna milango tuliifunga na ni Mungu ndiye aliye kuwa ameifungua. Na nilipokuwa nasoma nikakumbuka kwa habari ya Gideon. Tunaona Gideon alipokutana na yule malaika aliomba kuonyeshwa ishara. Na hii ikanipa kujifunza kuna namna ndani yake alikuwa na mashaka. Japo alikuwa na conversation naye, lakini kuna namna ndani yake alikuwa na mashaka. Kwa sababu asingekuwa na mashaka asingeomba ishara, angeitikia moja kwa moja. Kitendo cha Gideon kutaka kuonyeshwa ishara, kuna namna alikuwa anatafuta assurance kujua kwamba huyo ninayesema naye ndiye au sie. Lakini kitu ambacho nilijifunza kwa Gideon, kwa pamoja na kwamba alikuwa na mashaka, hatumwoni akifunga huo mlango, lakini tunaona akitafuta ishara, akitafuta kujua kwamba huu mlango ni wa Bwana au si wa Bwana. Na hii ikanipa kujifunza, ndio kitu ambacho ninashare na wewe leo, kwamba unapokuwa kwenye wakati ambao una mashaka, hauna uhakika kwamba hapa niingie au nisiingie, tafuta kuendelea kumsii Bwana kama ambavyo Gideon alifanya, alitafuta ishara, kwa sababu unaweza ukaufunga ukawa mlango wa Bwana, unaweza ukaingia usiwe pia mlango wa Bwana. Kwa hiyo kama umeomba na umefika mahali huna uhakika, endelea kuomba, endelea kumsii Bwana kama ambavyo Gideon alifanya. Na Gideon alivyoomba, tunaona Mungu alijithibitisha, tunaona Mungu alimuonyesha ishara, na Gideon hakajihakikishia na akachukua ile hatua. Kwa hiyo kama upo kwenye mahali ambapo Gideon alikuwepo, endelea kumsii Bwana, endelea kumsii Bwana kabla haujafanya maamuzi ya aidha kuingia au kuto kuingia. Na natamani kuomba na wewe kwa dakika moja, wewe ambaye uko kwenye mahali kama ambapo tunaona Gideon alikuwa, uko kwenye mahali ambapo unatafuta assurance ya Mungu, unatamani kujua kwamba nichukue hatua au nisichukue hatua, huu mlango ni wa Bwana au si mlango wa Bwana. Mungu akupe ishara, Mungu akupe kukuthibitishia ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtoto wako. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya wale ambao umewapa neema ya kusikiliza somo letu la leo. Tazama Bwana, kuna watoto wako ambao wako mahali kwenye mashaka, wapo kwenye mahali ambapo hawana uhakika na hiyo milango ambayo imefunguliwa kwenye maisha yao. Kama ambavyo Bwana ulijithibitisha kwa Gideon, kama ambavyo Bwana ulimpa Gideon ishara ambazo zilimpa uhakika ya kwamba ni wewe ndiye uliyezungumza nao. E Bwana, ukawape ishara Bwana, ukazungumze nao, iwe ni kwa njia ya ndoto, iwe ni kwa njia ya mawazo, iwe ni kwa njia ya kuinua watumishi wako, lakini Bwana ukaseme nao, ukawahakikishie, ukajithibitishe. Maana maandiko yanasema zipo njia zionekanazo ni njema, lakini mwishowe ni njia za mauti. Yamkini kuna milango wanaiona ni mema, lakini mwishowe ni njia za mauti. E Bwana, ukawape kuona ile milango ambayo mwishowe ni njia zilizojaa baraka, zilizojaa mafanikio, zilizojaa ushindi. E Bwana, ukajithibitishe na kujidhihirisha kwenye maisha yao. Mungu ukawape kuona, Mungu ukawape kuingia kwenye ile milango iliyo sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ile milango ambayo imefunguka na si sahihi, si milango yako Bwana, ninaifunga kwenye ulimwengu wa roho, ninaifunga kwenye ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lako likawe taa na kuwaongoza kuingia kwenye milango iliyo sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini. Amen.